Vyakula vinavyoongoza kwa kuongeza akili kwenye ubongo wa binadamu. Kwamba sio kila chakula tu kila basi kinajenga ubongo wa binadamu. Basi naomba leo mnisikilize kwa makini darasa ambalo nimeliandaa kwenu kwa ajili ya vyakula vinavyoweza kusaidia kuongeza akili kwenye ubongo wa binadamu au ufahamu katika ubongo wa binadamu. Katika mwili wa mwanadamu hakuna kitu chenye umuhimu kubwa kama ubongo. Ubongo ndio ambacho humsaidia mwanadamu katika kufanya mambo mbalimbali. Hata hivyo, inaelezwa ya kwamba ubongo wa mwanadamu ndio humfanya mwanadamu kuonekana hivyo alivyo sasa. Hivyo, inaelezwa ya kwamba ili mwanadamu aweze kuongeza akili katika kufikiri na kutenda mambo mbalimbali, anatakiwa kula vyakula vifuatavyo ambavyo vinaweza vikamjenga katika ubongo wake. Kwa mfano, jambo la kwanza tunaongelea mafuta ya samaki. Nafikiri kila mtu anamfahamu samaki. Mafuta ya samaki ni muhimu kwa ubongo na mfumo wa fahamu. Ulaji wa samaki wenye minofu kama sangala na dagaa unaweza kupata faida hizo kwa sababu aina hiyo ya samaki ina kiasi kingi cha mafuta ya omega 3 ambayo huimarisha utendaji kazi na mawasiliano katika ubongo na seli za mwili moja kwa moja. Jambo la pili, ulaji wa mbegu za maboga. Nafikiri kila mtu anafahamu maboga jinsi yalivyo. Basi ule zile mbegu zake. Ulaji wa mbegu za maboga. Mbegu za maboga zina kiwango kingi cha madini ya zinc ambacho husaidia kuongeza kumbukumbu, yani memory. Kuna njia nyingi za kula mbegu za maboga moja kwa moja, ni kuzingatia na kula kama karanga. Ukila kiasi cha kiganja kimoja kwa siku huweza kusaidia au kuweza kuongeza ufahamu wa akili au ubongo au kufanya kuwa na kumbukumbu kuongezea. Yaani kiganja ni hivi, kiganja kimoja. Yaani unakula kiganja kimoja cha mbegu za maboga kila siku kwa muda fulani, basi ile itakuongezea wewe kuwa na kumbukumbu zaidi. Jambo lingine tunasema pilipili kali. Pilipili kali nayo huwa ni chakula kikubwa cha ubongo kwa sababu ina kiwango kingi cha vitamini C ambayo huhitaji zaidi kwenye ubongo. Pilipili inaaminika kuwa na kiwango kingi cha vitamini hiyo kuliko hata machungwa. Hivyo unaweza ukatumia pilipili kali kama vile pilipili kichaa, pilipili mbuzi, kwani hizo ni mfano wa pilipili kichaa. Unaona? Pilipili nazo zinakusaidia kuongeza kumbukumbu au akili ya ubongo. Jambo lingine tutazungumzia nanasi. Utumiaji wa nanasi pia ni miongoni mwa matunda ambayo husaidia kwa kiwango kikubwa katika kuongezea uwezo wa kiakili. Nanasi, ukila nanasi litakusaidia kuongeza kiwango cha akili. Jambo lingine tunasema nyanya. Nyanya ni muhimu sana kwa sababu huzuia magonjwa ya ubongo, brain disease, kutokana na kuwa na kirutubisho aina ya lycopene chenye uwezo wa kuzuia magonjwa nyemelezi yanayoweza kutokea. Hivyo ulaji wa nyanya utakusaidia kukupa kinga dhidi ya magonjwa mbalimbali yakiwemo ya akili. Kwamba ukitumia nyanya unapata kujikinga mwenyewe, kwamba kujikinga na magonjwa ya akili ambayo yanaweza kusababisha, hayo ni magonjwa nyemelezi ambayo yanaweza kujitokeza. Ila nyanya ukila mara kwa mara itakusaidia. Kitu kingine tunazungumzia karanga. Nafikiri kila mtu anajua kwamba karanga ni aina gani. Aina zote za karanga zina vitamini E ambavyo huzuia tatizo la upotevu wa kumbukumbu, na pia zina mafuta yenye afya yanayohitajika mwilini. Kwa hiyo karanga ukila zitakusaidia lile tatizo la kupoteza kumbukumbu. Yaani kuna mtu kwamba unaweza kukuta anatafuta kitu ambacho haelewi kile kitu kaeka wapi na kwa nini kitu hakioni. Au umempa kitu sasa hivi alafu anasahau, hivi alinipa au hajanipa? Kwa hiyo karanga zinaweza zikakusaidia kuondoa tatizo hilo la kupoteza kumbukumbu. Kitu kingine tunasema mayai ya kienyeji. Nafikiri kila mtu anafahamu mayai ya kienyeji. Mayai ya kienyeji yalikuwepo tangia enzi ya zamani, enzi na enzi. Lakini sasa hizi kwa sababu kuna mayai ya aina nyingi, mayai ya kisasa, lakini sisi hapa tunazungumzia mayai ya kienyeji. Mayai ya kuku ambayo yana kirutubisho aina ya choline. Kirutubisho hiki huzalishwa mwilini kwa kiwango kidogo tu, hivyo kwa kula mayai ya kienyeji utaweza kuongeza kiwango cha kirutubisho hiki mwilini kwa kiwango kikubwa na hivyo kuimarisha afya ya ubongo.
Kwa hiyo ukitumia mayai ya kienyeji kwa muda, yani ukafanya kama lishe yako kila muda, yani kila mara, at least kwamba ukila leo, unajua mayai ya kienyeji kwa sababu yana bei, ina maana leo unaweza ukala moja, japo hata kwa wiki ukala mayai matatu. Kwa hiyo hii itakusababishia wewe kuwa na kiwango kikubwa na hivyo kuimarisha afya ya ubongo. Yaani ukitumia mayai ya kienyeji yatakusaidia wewe kuimarisha afya ya ubongo. Kwa hiyo unaweza ukatumia mayai kama lishe na unaweza ukatumia mayai kama chakula. Sasa haya mayai tunazungumzia mayai haya ya aina gani au kivipi? Unajua mayai kuna mtu, kila mtu na ulaji wake wa mayai. Mwingine atachemsha, mwingine atakaanga. Je, yai zuri ni lipi? Mimi nafikiri yai la kuchemsha ni zuri zaidi kwa sababu vitamini vyake vinakuwa bado vipo vizuri kuliko kukaanga kwa sababu kuna choma. Ila ukilichemsha nafikiri ni vizuri zaidi. Kwa hiyo ukachukulia kila siku au kwa wiki unakula mara moja au mara mbili au mara tatu. Hii ni kwa kuimarisha afya ya ubongo. Nafikiri umenielewa. Basi endelea kusubscribe page yetu, piga like yako pale, subscribe, gonga kengele ili tuweze kupata darasa letu kila siku na kila muda pale tunapohitaji kupata darasa hili. Asante.